Mbona imeonekana kutia wengi tumbo joto?
Asante Binti Hassan kwa mwaliko. Tumbo joto lazima, kwa sababu asilia ya BBI ni fiche. Nilishasema kwamba ni siri mithili ya kaburi, aijuaye na aliyekufa ashaingia kaburini. Kwa hivyo lazima tumbo joto liingie, kwa maoni yangu.
Sawa sawa, shukran. Haya, Rashid, uwanja ni wako.
Na bila shaka kama anavyosema kwamba mithili yake, na kuna kauli ambayo alikuwa ashaiwahi kuizungumzia wakati wa nyuma, Alutalala, nitamkumbusha, aliniambia kwamba Rashidi, pinga, kubali, kataa utakavyofanya, lakini BBI ni mtoto wa handshake. Ndivyo alikuwa anaweza kuniambia, na akazungumza kwamba msuko wa BBI pia alikuwa ni kitendawili. Lakini leo tunajua wazi kwamba kama unatizama runinga ya Citizen kwamba leo ndio siku ya mwisho ya lile jopo ambalo liliweza kupewa majukumu ya kuweza kuzunguka sehemu tofauti tofauti nchini Kenya, kuzungumza na wewe, kuzungumza na mtu karibu na wewe, ili kuweza kujua ni Kenya ya namna gani ambayo tufanya kwamba sote tuishi kwa kuheshimiana, kupendana na kila mtu kuona kwamba ameweza kuthaminiwa kama Mkenya, ndio ikiwa ndio silaha kubwa ya BBI, kwamba ni kama kuweza kuleta sauti moja na mwamko mpya katika nchi yetu ya Kenya. Lakini kuna baadhi walipinga wakisema kwamba bado hawajafikiwa ama waridhiki, kwamba ni kama jopo la watu wawili pekee. Lakini baada ya yote kuweza kuzungumziwa, leo wanamaliza majukumu yao. Wiki inayokuja palipo na majaliwa yake Manani, ripoti kwa nakabidhiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta, Waziri Mkuu Raila Odinga, alafu tutasubiri kuweza kuwekwa paruanja. Lakini kitu ambacho kinatia wasiwasi hata kwa mtu anayetizama kutoka nchi nyingine, anajiuliza mbona Wakenya wanatofautiana? Mbona Wakenya wanazungumzia kitu ambacho hata ripoti yenyewe haijawekwa wazi? Zimekuwa tetesi mitandaoni kwamba labda kuna, lakini mbona tuna haraka ya kuweza kuizungumzia wakati hata bado ripoti haijatolewa rasmi?
Asante Rashid. Wajua nilivyosema, chimbuko la BBI lilikuwa na utata. Lilikuwa na utata kwa sababu mwana Odinga alivyoenda kisirisiri, wakasikizana na mwana wa Jomo, hatimaye kukazaliwa BBI. Tetesi zilianza pale pale, maana ukweli ni kwamba vita katika kupigania kura katika NASA, Mheshimiwa Odinga alikuwa na wenzake, na hao wenzake waliachwa nyuma, hawakujumuishwa. Vile vile Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta alikuwa nao wandani wake ambao kupitia kwa bidii zao za ujumla kapata ushindi.
Na kauli hiyo ni radhi ni kukatize kidogo katika kauli hiyo.
Naam.
Labda rais alikuwa ameweza kuwajua, anajua kwamba kuna watu kama Alutalala na wengineo ambao wana fikra ambazo sio za ukweli. Kumbuka juzi akiwa katika ile uzinduzi wa barabara kutoka JKIA hadi katika maeneo ya Westlands, alitoa hii kauli Rais Uhuru Muigai Kenyatta, na hii kauli nafikiri ilikuwa kwa inakusudia kina Alutalala na wengineo ambao labda wana mengi wanayozungumza ambayo labda hawayajui ukweli wake. Tusikize kauli ya Rais Uhuru Muigai Kenyatta.
Sio ati wanasema ati BBI Uhuru anataka kazi. Mimi sitaki kazi, nimechoka. BBI ni kuhakikisha ya kwamba hakuna Mkenya atamwaga damu tena katika nchi yetu kwa sababu ya siasa. Tuko pamoja? Na hiyo barabara najua na ndugu Raila tutafikisha pamoja na viongozi wote wa jamhuri hii yetu ya Kenya. Kwa hivyo msidanganywe jameni, msidanganywe. Msidanganywe, mupende nchi yenu. Mupende nchi yenu. Mujipende nyinyi wenyewe. Mujiheshimu nyinyi wenyewe. Na mimi sina shaka tutatoboa hii safari.
Naam, usidanganywe na kina Alutalala, ipendeni nchi yenu, kwa sababu rais anasema kwamba lengo na madhumuni na makusudio ni kwamba tusipigane tena, tusimwae damu kwa sababu kuweza kutafuta mamlaka. Na yeye mwenyewe kama Rais Uhuru Muigai Kenyatta si kwamba anatafuta majukumu, nakwambia amechoka. Inamaanisha wazi kwamba labda baadhi ya fikra watu walizokuwa nazo katika msuko BBI kwa kauli yake sivyo.
Wajua Rashidi, kwa ujumla mimi sitofautiani sana na yale ambayo rais amezungumza sasa. Mimi tatizo langu na tatizo la wengi wa Wakenya ambao wanaingiana na msimamo nilionao ni kwamba matokeo ya shughuli fulani hutegemea mwanzo ulivyosukwa.
Na hapo ndipo hitilafu ilipoingia, kwa sababu huwezi kwenda ukachukua waandani wako. Honorable Raila Odinga akachukua waandani wake pamoja, ambayo waliagizwa wayafanye, hatukuweko. Baadaye tukaambiwa kwamba sasa hawa mabwana wawili, haya makundi mawili ya hawa mabwana wawili ndio ambayo sasa yatazunguka nchini yakiwa ni yenye kukusanya maoni ya raia. Mwanzo wa BBI ndio ulikuwa na matatizo. Na ikumbukwe kwamba sisi si mara ya kwanza kuwa katika Kenya. Ni ahadi nyingi ambazo zimefanywa na viongozi ambazo hazijatekelezwa. Na ukiangalia ahadi ambayo rais anazungumzia pale ni nzuri, ipende Kenya, jipende wewe, lakini twauliza, hiyo ni sheria ambayo ilibidi wengine wote wasihusishwe mwanzo wa safari hiyo? Kwa sababu leo hii kwa kweli tushaambiwa kwamba kutakuwa na kura maoni, lakini ijue kwamba hatujapewa swali ambalo litakuwa nilauliza. Unajua katika kura ya maoni,
Na ndio hapo tulikuwa nasema kwamba badala ya watu kuzungumza kuhusu kwamba kutakuwa na kura ya maoni, kutakuwa na swali, tungesubiri tuione hii ripoti kwanza.
naam,
Maana hii ripoti ndio inatupeleka kule ambako tunakuzungumzia sasa.
ni kweli.
Labda huenda ripoti yenyewe pia ikawa na vitu ambavyo hata havitatuhitaji kwenda katika kura ya maoni.
Ni kweli, lakini binadamu si mnyama atakayekaa tu pale paka ngoja amekutuliwa ndipo awe na hisia. Binadamu hufikiria, sivyo? Sasa ingawa ni kweli yafaa tusubiri tuone matokeo yaliyopendekezwa. Kwa mfano wale viongozi wale kutoka mkoa wa Kati, zamani ukiitwa mkoa wa Kati, wanavyosema tutatarajia haya, tutatarajia haya na haya. Mbona wanasema hivyo? Mbona tumbo joto limeingia? Maana wengi hawakuhusishwa katika uvumbuzi wa lile jopo, na hili jopo limewekwa katika mikono ya waandani hawa mabwana mawili. Kakangu, ikiwa wanaohusuka mkeka ni wengine, wewe ukikalia huo mkeka una hakika gani kwamba ni wasufi?
Na mseme kitu baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa pia tunaungana na mhariri wetu wa masuala ya kisiasa Bwana Francis Gachuri:Nina kuzungumzia hili swala, maanake mbali na kwamba ripoti inatolewa leo hii, lakini itafanywa rasmi wakati rais ataweza kuipata mikononi mwake. Kuna baadhi ya maswali tungependa kuweza kujiuliza, labda kwa Bwana Alutalala angependa kuona vitu hivi vimeweza kupewa kipaumbele au la. Lakini mbali na kauli ya rais, pia kuna baadhi ya viongozi wengine kuanzia naibu wa rais na wengine ambao walikuwa wanatilia shaka. Tusikize naibu wa rais kuhusiana na swala zima la BBI.
To use shortcuts. People sitting in offices and in boardrooms and in big hotels who think that they can change the constitution to the exclusion of the ordinary people in Kenya must learn from the Punguza Mzigo initiative that it is no longer possible in the Kenya of the 21st century. Kenyans are awake, and I will make sure that their voice is heard. No shortcuts, no roundabouts, no corners, no sijui mpango ya kando.
Naona kauli yake imekufurahisha sana Bwana Alutalala Mukhwana, naibu wa rais yule. Kauli yake inakupa yakini kwamba kwa 1% haja afiki swala zima la BBI.
Tangia mwanzo Rashidi, tangia mwanzo naibu rais hakuafiki, na simlaumu, maana yeye ni naibu rais, yeye ni naibu katika chama cha Jubilee ambacho ndicho kilichounda serikali. Kwa hivyo sawia na alivyofanya Mheshimiwa Raila kuwaacha nje Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Wetangula, vivyo hivyo ndivyo alivyoachwa nje Mheshimiwa Ruto na wendani wake.
Lakini umemsikia rais amesema kwamba kuanzia, amesema pale kwamba hii safari yeye na Raila Amolo Odinga na viongozi wengine wote nchini Kenya tutaiandama pamoja tuweze kutengeza Kenya nzuri. Labda wakati ripoti imeweza kutolewa, anachosema ni kwamba Wakenya tuje pamoja, tuikumbatie hii ripoti tuweze kutimiza lengo la kuweza kutengeza Kenya bora.
Sasa wengine wetu abiria tualikwa, tuliabiri hili gari, kondakta mwingine, dereva mwingine, ni wawili watakaoelekeza hili gari, wao ndio wanaojua, kwa sababu mwanzo wa safari walikuwa ni wao.
Lakini tuje katika hili swala Alutalala na tujiulize, labda turudi nyuma kwamba ikiwa tunakuwa na hofu ya BBI, turudi katika hofu kabla ya handshake, kama mambo ya hali ilikuwa tete, tusidanganyane, hali ilikuwa tete.
Naam. Naam.
Mawimbi yalikuwa makali, nchi ilikuwa kwa inayumba, mambo yanakwenda mvange. Wakaja wakasalimiana, na walijua kwamba mbali na kusalimiana kuna vitu havijakaa sawa.
Uone kwamba ni kwa sababu ya kutaka kuweza kuitengeza Kenya bora ndiposa wakaweza kuunda BBI. Je, tuweze kukubaliana na masuala ya BBI kwa sababu ya ajenda inayozunguka BBI ama tuipinge BBI kwa sababu hatukushirikishwa? Lipi bora zaidi kwa taifa? Ni wewe Alutalala kuweza kushirikishwa ama kuwa na hoja ambayo itakuja kusaidia wewe na vizazi vijavyo?
Haidhuru nisishirikishwe mimi, lakini yapo mengine ambaye japo sitoshirikishwa na yafahamu fika kwamba BBI haina nia ya kuitekeleza. Mfano, kilichoingiza mchanga kwenye kitumbua mwanzo ilikuwa ni kwamba kulikuwa na wizi wa kura. Sheria ikabadilishwa mbioni kwamba sasa utaratibu wa kupiga kura na kuhesabu kura utabadilika, hautakuwa kidijitali 100%, utakuwa ni wa kuandika mkono, manual kwa lugha nyingine. Hilo BBI itabadilisha. Shida nyingine ambayo wanasema ilikuwa ni tata kabla ya handisheki ni kwamba kumekuwa na yale matatizo ya kihistoria, historical injustices. Ikiwa kwa kweli wana nia na dhamira ya kutekeleza hayo, wasingelienda katika BBI, wangelichukua ile ripoti ya marehemu Balozi Bethuel Kiplagat, TJRC report ambayo ipo.
Bethuel Kiplagat.
Wakasema dakika moja tu, wakasema dakika moja tu. Naam.
Alutalala, je, kama tunapokuwa tunapiga kelele hatujui, je kama kesho watuambie kwamba katika mapendekezo tulionao na ripoti yetu pia tuliweza kuchukua baadhi ya maoni kutoka kamati ile ya uwiano na utangamano nchini Kenya, itakuwa imetumalizia, kwa sababu tusilalamike sana wakati hatujajua mipango. Labda pengine unalozungumza wewe, hiyo ripoti pia waliichukua na wakaifanyia kazi na wakachukua maoni mengine kwa Wakenya, na ndio maana wako tayari kuweza kuweka ripoti.
Wajua Paulo kabadilisha jina baada ya kuona mwangaza. Itawezekana kwamba viongozi hao watabadilisha nia, wawe ni wenye sasa kutaka kutekeleza kwa hakika yale ambayo ndiyo kiini cha matatizo nchini. Kwa hivyo siwezi kataa wasia wako, labda utabiri wako unaweza kuwa ni ukweli kwamba utabadilisha. Paulo awe ni nani? Sauli, sio?
Naam.
Maoni yangu hayo.
Na Bwana Alutalala anatoa hoja kwamba anasema endapo ni kuweza kuileta Kenya moja, ripoti tu ile maoni yake ya Bwana Bethuel Kiplagat marehemu ingekuwa inatosha kabisa, watu wakae chini wakaweza kuiangalia, maanake ilizunguka ikaweza kuangazia masuala mengi tofauti tofauti kuliko kukaa na kuja kutengeza jopo lengine. Lakini kama umeweza kusikia kauli ya Rais Uhuru Muigai Kenyatta kwamba ili jopo lengo lake ni Kenya wala sio makuu yake yeye, maana kama ni masuala ya uongozi, yeye mwenyewe amesema amechoka bwana, acha wengine nao wafanye vitu vyao tofauti. Lakini tuweze kusikia kauli ya yule ambaye Alutalala anasema kwamba wao wawili kukaa pamoja bila kuwashirikisha wengine ilikuwa ndio ilileta tatizo katika nchi yetu. Tusikize kauli yake aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Amolo Odinga akiwa katika maeneo ya Mama Ngina Drive Waterfront alipozungumza kuhusiana na swala zima la BBI. Na bila shaka tutakuwa tunapata kauli yake Raila Amolo Odinga baada ya muda usio mrefu kwa tukiweza kumleta mhariri wetu. Lakini mbali nao kuna viongozi wengi sana hususan kutoka Bonde la Ufa walisema kwamba wao hawakuweza kushirikishwa na hawakujua mfumo wa saa wa BBI na jopo lilikuwa linafanya kazi vipi. Tuweze kusikia kauli zao, alafu tuendelee moja kwa moja na mada yetu tukiwajumuisha wabunge kutoka majengo ya bunge ambako Enoch Sikolia amekita kambi maeneo haya.
Na umoja na kujenga daraja ya upande hii na pande ile, tuhakikishe ya kwamba Kenya yetu inapiga hatua ya kwenda mbele. Kuna watu ambao hawataki hiyo ifanyike kwa sababu wako na tunjama kidogo kidogo huko ndani, wanafikiri ya kwamba wanaweza kudanganya Wakenya tena. Mimi nataka niwaambie, wajinga waliisha Kenya. Kila mtu anajua mahali tunaenda.
The thing we want to ensure that this country is a united country without other people being lectured and others being told we sit on the table. This nation has become so poisoned with this BBI thing to the extent that it is no longer about building bridges, it's about giving people lectures and dictating positions that have not been agreed by the people of Kenya.
Kuna hii ya apps.
Na bila shaka tutakuwa tunaendelea baada ya muda usio mrefu, kuna mengi tutakuwa kuyazungumzia katika studio. Tumeweza kusikia kauli zile kutoka maeneo ya Bonde la Ufa kwa viongozi wengi walikuwa wameweza kujitokeza wakisema kwamba Hawajaona shughuli zile, wanasikia kwamba BBI inazunguka, hata wao baadhi ya viongozi hawajui inaelekea wapi. Francis Gachuri kukukaribisha katika mada ya leo. Ni swala ambalo limekuwa na mchecheto hata kabla kufika kikomo cha jopo hili, na leo hii ndio michecheto inazidi kuongezeka zaidi. Ni nini inafanya kwamba BBI iweze kuamsha hizo hamasa, miemko, licha kwamba bado haijawekwa bayana, Wakenya wakajua ni hivi na hivi na hivi, ili hali zipo tetesi zilipita mitandaoni tu. Je, nini kinafanya kwamba kuwe na msukumo mkubwa wa wanaoitaka na wanaopinga?
Ni kwa sababu wakati wowote kubadilisha katiba ama kufanya mambo yote ambayo yanahusiana na mabadiliko ya katiba ama sheria zozote, hususan si sana sheria, ni sana sana siasa. Na ukiangalia muktadha ambao tuko nao kwa sasa ni kwamba mapendekezo yote ambayo yatakuwa kwenye ripoti ile ya BBI yatakuwa na athari fulani kisiasa, yatamguza mtu fulani mahali fulani kisiasa, yatamfaidi mwingine kisiasa, maybe yatamtoa nyama mdomoni mmoja na yampe mwingine. Na ndio sababu unaona kuna huu mchecheto wa kisiasa. Na iwapo kutakuwa na mapendekezo yote katika ripoti hii ya BBI, kwa mfano kubadilisha mfumo wa urais ama mfumo wa utawala kama tulivyo nao sasa, ule wa pure presidential, kwa sababu ninakumbuka nikicover hizi stories za BBI vikao vingi, mojawapo mapendekezo ambayo yaliwasilishwa na watu wengi ni swala la kujumuisha watu wote katika uongozi wa taifa, ile wanaita kwa kimombo inclusivity. Na kuna watu wengi sana walitoa mapendekezo yao kuhusu namna ya kuafiki swala hili la inclusivity. Kuna wale walipendekeza kwamba kuwe na turejeshe ule wadhifa wa waziri mkuu na manaibu wawili. Kuna wale walikuwa wanasema tuwe na mfumo tofauti wa ugatuzi ili kuwe na kaunti 47 ambazo tuko nazo sasa, na labda awamu nyingine ya ugatuzi pale wanaita regional government. Kuna mapendekezo mengi sana yalikuwepo pale, lakini tatizo sasa ni kwamba watu wengi wanauliza, je, yale yaliyopendekezwa na wale wadau mbalimbali ambao walifika mbele ya BBI yote yatajumuishwa kwenye ripoti hii? Na iwapo yatajumuishwa, ni maoni ya nani yatakuwepo kwenye ripoti ya mwisho na ni ya nani hayatakuwepo? Kwa sababu mimi nakumbuka terms of reference za ile BBI zilikuwa ni kwamba waende wasikilize maoni ya watu na watoe mapendekezo kuhusu masuala ambayo yamekuwa ni tatizo tangu jadi, na wakasema masuala 9. Sasa hali ilivyo kwa sasa ni watu hawajui bayana ni yaliyomo kwenye ripoti.
Kwenye BBI, lakini kuna nafurahi sana unaposema kwamba watu hawajui bayana, lakini kwa dakika moja kabla ya mapumzikoni, watu hawajui bayana, lakini kuna vitu kadhaa vimeweza kushikiliwa na Wakenya na wanaopinga hawavitaki, na ameweza kugusia kimojawapo ni kwamba ili swala zima la kuweza kubadilisha mfumo wa utawala, hususan ikija katika kitendawili cha kwamba tutaingiza mawaziri wakuu pale ndani, itakuja hoja ya kwamba labda turudi katika ule mfumo wa juzi kwamba unapokuwa katika mbunge, tunapokwenda katika baraza la mawaziri, tuje moja kwa moja katika wabunge tukawape nyadhifa za mabaraza na mawaziri, wala tusichukue wataalamu kutoka nje kuweza kuwa. Ni sana tunaangalia kwamba pale pa kileleni kule juu katika uongozi wa juu ndio kunafanya kwamba hii BBI baadhi waishikilie kama anavyosema, manake inawasogezea nyama mdomoni, na kuna baadhi na kwamba tukielekea hivi nyama inatuponyoka.
Rashid, nashukuru kwanza na niseme nina furaha kubwa kukaa pamoja na mhariri mara yangu ya kwanza, nashukuru sana.
Hata mimi nashukuru sana daktari.
Kuna historia ya ahadi zilizotekelezwa katika taifa hili. Mheshimiwa Kibaki alimwahidi Raila Odinga, hakutekeleza na akaambiwa fanya ufanyavyo. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alimwahidi William Ruto kwamba miaka 10 yangu William, siku hizo akiitana William, miaka 10 ni yako. Ambacho aliahidiwa William ni serikali iliyopo sasa, presidential system of government. Maana katika presidential system of government minofu ni mingi. Sasa bwana we, miaka 10 ya Kenyatta imekwisha, miaka 10 ya Arap Ruto ndio ya wasili, mwataka kubadilisha serikali. Wewe ule minofu, zamu yangu ikija unipe makombo. Tatizo kubwa linatoka hapo. Na tunapo
Kwa maoni yako ni kwamba unaona kwamba yote yanayozunguka, labda kwa kifupi, kwamba ripoti hii ya BBI kwa kiasi fulani kimtazamo wako itakuwa imeweza kuhujumu ndoto walizonazo naibu wa rais William.
itakuwa imemcheza William Ruto, na hicho ndio kina cha matatizo. Ndio maana William Ruto ana uchungu kweli anapozungumza. Iko wapi naibu rais anakuwa ni mwenye kusimama hadharani na kumpinga na kupinga mawazo ya rais ambaye ni mkubwa wake?
Kwa sababu wanamwangalia kwenye mboni na kumwambia kwamba bwana we wataka kunichenga, na uliyemleta kunichenga ni huyu mwana wa Jaramogi. Huo ndio kweli. Haya mengine ni masalio. Pili, tunaposema inclusivity, kwamba kujumuishwa, ni kujumuishwa viongozi au ni kujumuishwa raia? Kwa maoni yangu, kidogo tu dakika moja na kuomba, kuna ripoti yake mzee Ole Kaparo ambayo ilizungumzia wazo hili, na ndio maana nasema kuna mawazo hapa ambayo lazima tuwe ni wenye kushuku.
Shikilia hapo hapo, shikilia hapo hapo.
Ripoti ya Mheshimiwa Kaparo iliangalia kujumuishwa kwa raia katika nafasi za kazi, nafasi za mapato katika nchi, na ikaonekana kwamba makabila makubwa yamekuwa ni yenye kushikilia nafasi hizo. So hii inclusivity ni inclusivity ya mababe wa kisiasa au ni inclusivity ya Wanjiku, Kerubo na Naliaka?
Ambaye ameweza kubeba ujauzito. Kwa wale watu ambao wana hela huenda hospitalini wakajua kwamba tunatarajia mtoto wa kiume, wa kike, na pia uko unajua kila siku ameongeza kilo ngapi, lakini kwa wale ambao huwa hawana uwezo ni vigumu kuweza kujua. Kwa hiyo BBI kwa hivi sasa tutachukulia kwamba ni mtoto ambaye hajazaliwa, lakini kila mtu ana maoni yake. Kuna baadhi wanamsubiri kwa hamu na gamu, kuna wengine hawachukii tu mtoto, hata ule upatikanaji wa ile ashakumsema tu si mimba yenyewe pia wanaitilia shaka kwamba huyu hatuwezi kubali, maanake hata kupatikana kwake kwa njia sawa. Lakini mwisho wa kwisha, leo ndio mwisho, ripoti iko hapo. Rais Uhuru Muigai Kenyatta, kumbuka kwamba hayupo hapa nchini, yupo Urusi, na bila shaka atakapokuwa anarudi atakabidhiwa ripoti ile na Wakenya wataweza kujua ni kipi ambacho kiko pale. Lakini kwa sasa tuweze kuangalia tu baadhi ya kauli ambazo zimeweza kutolewa ambazo kidogo zinaonyesha kwamba labda haya ndio baadhi ya masuala ambayo yanaleta tumbo joto. Lakini kabla kuweza kuzungumzia hilo, umemsikia Bwana Alutalala Mukhwana na huwa anasema kwamba yeye hapendi kwenda huko, na amesema wazi kwamba BBI ikiwa maudhui yake pale ndani ni kujaribu na kuweza kumpeleka ukutani naibu wa rais, BBI itakuwa na wakati mgumu.
Na je, akiunga mkono, akifika mahali aseme hata mimi naunga mkono, kwa sababu unajua siasa pia ni karata. Unafanya mahesabu yako pale, ukiona ni kama mechi fulani itakulemea, unaweza kusema hata mimi basi naunga mkono. Naunga mkono yaliyomo kwenye ripoti hiyo. Saa zingine utawa throw off balance wale labda walitarajia kwamba upinge, lakini la mno ni kuwa yale mapendekezo ambayo yatawasilishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, kwa sababu hao ndio waasisi wa hili jopo la BBI. Swala nzima la utekelezaji, hapo ndipo sasa kuna kizungumkuti. Kwa nini? Kwa sababu mapendekezo yao lazima yawe na taratibu za implementation, yani utekelezaji. Kwa mfano, kuna masuala mengine yatahitaji kutekelezwa kupitia bunge, na pale bungeni kuna mgawanyiko mkubwa sana. Kuna wale wabunge ambao wanaunga mkono handshake, kuna wale wabunge ambao wana wasiwasi na handshake. Kwa hivyo iwapo ni masuala ambayo yatahitaji labda katiba ibadilishwe kutumia bunge, unahitaji thuluthi mbili ya wabunge, yani wabunge 233. Je, unaweza kupata hao wabunge 233 iwapo kuna lolote ambalo litatakikana kubadilishwa kupitia bunge kwanza? Pili, kuna sheria ambazo labda zitapendekezwa zibadilishwe ili ziweze kutibu magonjwa fulani fulani yaliyoorodheshwa katika yale maswala 9, yani ile 9 point agenda. Na kumbuka pia pale bungeni kupitisha sheria ni kura, iwe ni kura ya makelele ile tunasema acclamation, ama kura ya moja kwa moja ile tunasema by secret ballot. Kwa hivyo haya mambo yote yaliyomo kwenye ripoti ni ya muhimu, lakini ya muhimu zaidi ni taratibu za utekelezaji.
Utekelezaji, na kuna hoja umeweza kuzungumzia kabla kuchukua kauli ambapo kadri ambavyo tulikuwa tunazungumza kuhusu masuala ya BBI, misimamo ilikuwa mikali. Palipotokea baadhi ya tetesi kwamba haya ndio baadhi ya mapendekezo, lakini juzi palipotokea baadhi ya matetesi kwamba labda huenda tukarudi katika mfumo wa kwamba mbunge anaweza kuchaguliwa kwa waziri, kidogo baadhi ya viongozi wanalegeza kamba. Unaelewa? Kwa sababu ni kitu ambacho kila mbunge angetamani kwamba nichaguliwe na kesho nikawe waziri. Kimtazamo wako, unaona kwamba kuna baadhi ya vipengee pale ndani huenda vikafanya hii misimamo kwa wale ambao labda walikuwa wanapinga kidogo waseme kweli nakataa, lakini kwa hili wacha niunge mkono.
Nadhani kuna uwezekano mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia merits and demerits, yani manufaa na matatizo ya mfumo ambao tunao sasa wa mawaziri kuwa hawatoki bungeni, waziri ni wale tunaita technocrats. Kumekuwa na tatizo kwa sababu mambo mengine, haswa mambo ya uongozi, lazima uwe tunasema kwa kimombo politically conscious.
Yaani lazima uelewe jambo hili lina athari gani kisiasa. Na baadhi ya mawaziri japo wana utaalamu mkubwa sana wa mambo fulani, kidogo tumeona hawajaelewa muktadha wa masuala fulani kisiasa. Na saa zingine umesikia wakitoa pronouncements zingine ama matamshi mengine ambayo kidogo yamewaletea matatizo. Na pendekezo hili la kuwa mawaziri watoke bungeni huenda likaungwa mkono na wabunge wengi, kwa sababu kuna wale wanajipanga wanasema, nikiwania ubunge nipate, naweza pia kupata bendera kama bakshishi ama kama an added advantage. Lakini pia kumbuka, takwimu zinaonyesha bayana kwamba kila miaka 5 tunapofanya uchaguzi ni wabunge wangapi huwa wanarudi bungeni. Turnover ni 70% na hivyo basi kuna wale wataunga mkono labda pendekezo hili iwapo litakuwa, na mimi na suspect sana kwamba pendekezo hili litakuwepo kwenye hii ripoti ya BBI, lakini huenda wasifaidike kutokana na pendekezo hili, kwa sababu ikiwa utarudi katika eneo bunge lako uchaguzi ufanyike na ukose kupata ule wadhifa, basi ni kumaanisha yale ambayo uliunga mkono hautayapata.
Kuna wengine watapinga. Waweza kufuatilia. Na kuna kitendawili kimoja wakati ukizungumza kuhusu masuala ya baadhi ya mapendekezo. Nakumbuka wazi baada ya jopo hili kuweza kupewa majukumu pale kwako kidogo na kitendawili kigumu wakati kwako huduma zimeweza kulemazwa katika kaunti zetu, kwamba kitendawili ni cha mgao, ni kwamba tunapeleka pesa ngapi kwa kaunti, magavana wabunge wanasema kwamba pesa ziwe hivi hivi na hivi. Ni swala ambalo jopo la BBI likianza majukumu yake ni kitendawili kigumu zaidi. Na hili swala halihusu tu gavana, halihusu seneta, halihusu mbunge, linahusu Wakenya wote, maana wanahitaji zile huduma. Je, ikiwa hoja hii itakuwa labda pengine imepitishwa pale ndani kama baadhi ya mapendekezo kwamba tuongeze mgao, hii inaipa mashiko sana ripoti ya BBI. Maana hata tutalala tutataka maendeleo yafike Kakamega.
Lakini kwa wale ambao wamejaliwa, Mwenyezi Mungu amewajalia kuwa kidogo na kisomo na pia wako na ule umakini wa kutazama vizuri, sioni mshiko mkubwa utakaotokana na hilo, kwa sababu tatizo lililokuweko kulingana na mgao lilikuwa ni tatizo la kisiasa, si tatizo la kisheria, kwamba mabwana wamekopa senti nyingi, deni liko juu na hawana senti za kukubali kupeleka kwenye kaunti. Kwa hivyo si kwamba kukuwa na sheria,
Lakini tukiongeza asilimia, mfano mapendekezo BBI sema kwamba tutaka tuongeze asilimia fulani ndio ni pesa ambayo inapelekwa katika kaunti iliweza kufanikisha ugatuzi, itakuwa imeweza kufufua matumaini ya viwanda kufufuliwa na maendeleo kuweza kupatikana.
ni matumaini, lakini utekelezaji, alivyosema kakangu hapa, shida katika hii nchi ni utekelezaji. Matumaini yatakuwepo bila shaka na kunaweza kuwa na mshiko, lakini utekelezaji, na kwa wale ambao sisi tumekuwa ni wenye kuwa na dukuduku, hatutoamini kama.
Tuweze kusikia labda pengine kauli hizi mbili za rais na aliyekuwa waziri mkuu, labda huenda zikaondoa dukuduku kwa Bwana Alutalala Mukhwana.
Tusibishane, sijui ati BBI ni ya kutafutia nani, ya kutafutia nani, ya kutafutia nani. Hatuna haja ya kutafutia mtu, tuko na haja ya kuunganisha Wakenya na kutatua shida zao, na ndio tuweze kusonga mbele kama Wakenya ambao wanapendana, wanaheshimiana na wanaangalia barabara moja ya Vision 2030 kusonga mbele na kujenga taifa letu la Kenya.
Handshake ni kurudisha Kenya kwenye gurudumu ili tuweze kuunganisha Wakenya wote bila ubaguzi. Tuache ukabila, tuache ufisadi, tuache utangamano, ili Wakenya waungane kama mandugu, tuimarishe Ukenya kama wale wanafanya kule Tanzania. Sawa? Hiyo tunataka, na kwa sababu hiyo BBI inakuja, Building Bridges inakuja. Wangapi wanaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Asanteni sana.
Naam.
Sasa swala hilo ambalo Mheshimiwa Raila Odinga anaibua, umesikia anauliza pale kura ya maoni pale on the ground, wangapi wataunga mkono pale pale. Kumbuka pia juma lililopita Rais Uhuru Kenyatta pale Ngong nadhani alisema tunarudi na BBI, tutakuja na BBI. In my mind naona ni kama kutakuwa na swala kama hili la kwenda kule mashinani kujaribu kuwarai wa Kenya waunge mkono BBI.
Waiunge mkono BBI.
Na ni swala lipi hili wanataka waunge mkono na kwa nini? Na mchango wa Wakenya katika kuunga mkono utakuwa ni upi? Kwa sababu iwapo kutakuwa na mapendekezo ambayo yatahitaji tu bunge liidhinishe ama likatae, ama ni policy za serikali, kwa nini basi Rais Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila Odinga waseme tutarudi kwa wananchi na BBI? Unajua pia ukiongeza moja na moja inakupa jibu fulani, inakupa jibu fulani.
Nakupa changa na
Ni kumaanisha iwapo wanataka Wakenya waunge mkono, jukumu la Wakenya katika swala hili nzima litakuwa ni lipi? Je, wanapendekeza kwamba kubadilishwa sheria fulani ambayo ni mojawapo ya zile chapters ambazo ni protected kwenye katiba, ambayo kubadilisha lazima uwe na idhini ya Wakenya kupitia kura ya maamuzi? Mimi ni swala ambalo limeniingia akilini.
tilia shaka na hiyo kauli yako nafikiri inaenda sambamba kabla kuweza kuangalia kauli ya naibu wa rais na kauli ya kiongozi wa wengi kule Senate Bwana Murkomen alikuwa anasema akiuliza kwamba kama ni jambo ni zuri, mbona kila siku matulazimisha matulazimisha. Tusikie kauli yake Bwana Murkomen ambayo nafikiri inaoana sana na swali ambalo ameweza kulizungumzia hapa Bwana Francis Gachuri.
BBI is a good thing. Why are we being given lectures that this BBI will pass? It must be pushed by all means. We don't care who does not support. If we are trying to bring Kenya together, why is it being pushed on the throats of Kenyans? Why are we not having a conversation on the table so that we agree as citizens of Kenya that this thing is about building bridges and not planning political schemes against one individual?
Kauli nzito sana ya Seneta Murkomen. Ikiwa ni jambo zuri, mbona kama tunalazimishana ni chakula lazima ule? Na pili, je, ni BBI ya Kenya ama BBI ya kupanga njama dhidi ya mtu mmoja kina kumtaja ni nani?
Hebo hebo ndivyo alivyokonga shagonga ndipo. Ikiwa ni jambo zuri, mbona libuniwe kwa kisirisiri, liletewe raia, liletewe wengine likishasukwa? Ikiwa ni jambo zuri, mbona wengine
Ilikuwa kisiri vipi na ilitangazwa na Wakenya wakapewa nafasi aliyotalala ya kuweza kutoa maoni? Kusema kisiri itakuwa ngumu, maanake walikwenda mahali hadharani, walikuwa na vikao vyao na wakaenda wakapokea maoni.
Hujanielewa. Usiri ulikuwa ni katika handshake kisha BBI.
Msuko wake.
Sisi tumepewa mtoto anaitwa BBI, tukaambiwa hayo ndio huyu, mteleke, mlee, akimbie, awe ndiye bora katika familia hii. Ndilo tatizo, usiri. Ukweli ambao wengi hawapendi kuusema ni huu kwamba BBI nia na lengo lake ni kumpiga chenga William Ruto, na ndio maana wote wanaopinga BBI wengi wao ni wandani wa William Ruto, na unasikia machungu alionayo Murkomen anavyosema, why are we being lectured? Why are we being pushed? Why are we being excluded? How do you exclude and claim that that process will be inclusive? Huwezi kuanza kwa kuwatenga wengine kisha useme kwamba hiyo safari itakuwa ni ya kuwaunganisha wananchi. Ndio machungu alionao. Lakini kisa na maana ni kwamba Mheshimiwa Raila Odinga kaya kumsaidia Mheshimiwa Kenyatta kusukuma hatamu yake ya mwisho. Ikumbuka kwamba matatizo tuliyonayo nchini sasa, iwe ni deni la umma, iwe ni ufisadi, yalijiri katika hatamu ya kwanza. Mheshimiwa Kenyatta kapewa wasia, kaambiwa kwamba ukitaka uache anachoita legacy nzuri, badilisha mkondo. Huo mkondo akesha ubadilisha, hangeenda hata hatua moja bila William Ruto. Na kwa vile kuendelea safari hiyo ya kupigana ufisadi na mengine William Ruto haingefua dafu, kamlete mwana wa Jaramogi, maana ukiwa na mwana wa Jaramogi kwa vyovyote vile atampiga kumbo William Ruto. Na ndio maana BBI haitotuliza nchi, BBI itagawanya nchi. Maana huyu William Ruto hutomfungia kwenye chumba cha kulala uambie wewe nyamaza. Kakangu amesema hapa kwamba je, na akikubali? Akikubali itakuwa ni muujiza, na atakubali kwa sababu amefikishwa mwisho. Wajua nchi pia iko na wenyewe, yaitwa deep state. Na nishasema mara nyingi kwamba William Ruto katika mbio za kiti cha enzi katika taifa hili, yeye ni mwanaharamu, haruhusiwi kuwa ni mwenye kuketi kwenye kiti cha enzi bila ruhusa ya wenye nchi, na wenye nchi ndio hao wakishaamua kwamba ni BBI.
Kwa unaweza kufikiri kwamba wenye nchi ndio wanataka BBI?
Naam, ni wenye nchi na mustakabali wa 2022.
Francis Gachuri.
Nitasema niliyotangulia kusema, swala la kubadilisha sheria yoyote, yes, ni la kisheria, lakini sana sana ni la kisiasa. Na hizi siasa mara nyingi Hazifanyiki tu, lazima zinapangwa na kuna wale wanapanga na kwa sababu gani zinapangwa. Kisiasa mara nyingi si ati mambo tu hufanyika, lazima yana mpangilio fulani. The only challenge ni kwamba tunazungumza kuhusu ripoti ambayo hatujaiona. Tunazungumza kuhusu mapendekezo ambayo hatujayaona. Yale ambayo tunaweza kusema ni kutathmini, ile kuprospect kwamba ni yapi ambayo yanaweza kuwa yako kwenye ripoti hii.
Sasa kwa kipaumbele.
Na sababu kuu ni kwamba vikao vilifanyika, watu walifika pale mbele ya jopo la BBI wakatoa maoni yao. Hata ingawa kulikuwa na maswali chungu nzima yaliulizwa kuhusu namna wale walivyofika mbele ya BBI walivyojipata pale, kwa sababu kulikuwa na maswali ya oh, mbona basi havikuwa vikao vya wazi wazi in the sense that mtu yoyote angefika pale na atoe maoni yao. Kuna madai kwamba kulikuwa na ile tunaita kwa kimombo choreography. Wale ambao wewe Rash unaelewa sana mambo ya sanaa ya
Kwamba ripoti ilikuwa kwa ishatengenezwa kando, kwa kwingine
kulikuwa na madai kwamba kulikuwa na choreography of sorts, kwamba wale walifika ni kama walifika na brief fulani, yani ni kama walikuwa wamepangwa. Na yale ambayo yataconfirm kudhibitisha ama yakose kudhibitisha madai haya ni yaliyomo kwenye ripoti.
madai yote hayo
Matokeo.
Iwapo ripoti hii itakuwa na mapendekezo ambayo yataonyesha kwamba yale ambayo yalisemwa na watu fulani ndio yaliyojumuishwa kwenye ripoti, basi itaconfirm kwamba kulikuwa na choreography.
itakuwa Shikilia hapo Francis Gachuri, maanake tukirudi nitakupa kauli ya baadhi ya viongozi ambao wanasema hata maeneo yao hawakuwa na maswala ya BBI.